Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama bo.
Bwana, hii ya Young Africans ni taarifa njema pia kwa Young Africans, ni taarifa njema pia kwa wadau na wapenzi wa soka, lakini pia hata hapa nchini Tanzania pia inaleta afya ya mpira wa miguu nchini Tanzania. I think kwamba hapa kila mmoja atafurahia kile ambacho au uamuzi ambao umetolewa. Kwanza tumeshuhudia Kafu wameanza kufanya kazi ipasavyo, Yanga kupewa haki yake, Morocco apewa haki yake. Hapa ndipo ambapo tutakuja kushuhudia kwamba sheria na kanuni hazikuwekwa tu, bali ziliwekwa kutengeneza au kuleta miongozo. Unajua hata katika falme za Kiarabu, katika maendeleo ya nchi zote tumeshuhudia kwamba pamekuwa na sheria ambazo zinatekelezwa ili kuleta matengenezo au maboresho ya kiufundi katika nchi fulani au fulani. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni bora zaidi, tumeshuhudia Kafu wakitoa adhabu kwa Senegali ambaye alipatiwa ubingwa dhidi ya Morocco katika michuano ya fainali 2025 kule Morocco. Na moja kati ya sababu ambazo zilipelekea hayo, yani sababu ambazo zilipelekea Morocco kukabidhiwa ubingwa siku ya jana ni kwamba uchunguzi na sheria kutafsiriwa baada ya Senegali kile ambacho alikifanya kutoa timu uwanjani na kupeleka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mchezo ukiwa unaendelea, na hii ni mara baada ya refali kuweza kuruhusu penalty ambayo Malick Diouf alimsukuma bwana Brahim Diaz na refari akawa hakuiona. Baadaye Brahim Diaz akaenda kumwambia refali, nilisukumwa hapa, kuna utovu wa nidhamu ambao ulitokea, yes, naomba sheria ifuate mkondo wake. Ndipo refali akaweka tuta. Sasa pale Pape Thiaw ambaye alikuwa ni kocha wa Senegali aliamua kuamuru timu iingie kwenye vyumba, hakuna mchezo kuendelea, jambo ambalo dunia ilitazama kwa mgagaziko mkubwa sana, sheria ambayo ilikuwa imevunjwa kiutovu wa nidhamu, yani sheria ilivunjwa vibaya, kwa sababu ujue moja kati ya sheria mbaya sana, sheria ya mwisho na ya uvunjifu wa amani au mpira katika sheria za FIFA ni kuondoa timu uwanjani. Sasa pale alipaswa refali amalize mchezo, lakini refali na fea ambazo zilifanyika kwa wachezaji wa Morocco kuziba mianya ili Senegali asiweze kuhukumiwa, basi walibidi wafanyaje? Warudishe timu uwanjani, na Brahim Diaz kujipigisha penalty akakosa, lakini lile tayari tukio lisharekodiwa duniani, jambo ambalo liliwafanya Senegali kuadhibiwa leo, ingawa walishinda kwa bao safi kabisa ambalo pasi ilitoka kwa Idrissa Gana Gueye ikienda kwa Pape Gueye na goli lilifungwa bwana. Sasa tuachane na huko, Senegali wamenyang'anywa ubingwa, bingwa wa AFCON ni Morocco. Yes, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, huko Kafu sasa ambako tulishuhudia mambo mengi yakitokea hasa katika kundi B, kundi la Al Ahly, AS FAR Rabat, Young Africans na JS Kabylie. Tulishuhudia mambo mengi yakitokea. Mwanzo kabisa tuliona ugomvi ambao ulitokea katika mechi dhidi Al Ahly dhidi ya AS FAR Rabat umezua taharuki tena, wakati mchezo ukiwa unaendelea. Katika mchezo ule ambao ulipigwa kule Morocco, kuna tukio lilikuwa linamuonesha mchezaji wa Morocco ambaye aliokota kama kitu kama hilizi katikati ya uwanja na kwenda kukitupa, jambo ambalo lilizua ugogoro mkubwa sana baina ya wachezaji wa FAR Rabat na Wachezaji wa Al Ahly. Lakini pia tulishuhudia watu ambao walikuwa wakipigwa katika mchezo wa marudiano pia wa Al Ahly dhidi ya AS FAR Rabat. Kuna watu walikatwa katwa, walipigwa sana, video zilikuwa zikionyesha yale matukio. Sasa hilo ndo tukio ambalo limefanya FIFA CAF warudi tena upya, huku katika mchezo ambao ulikuwa ukichezwa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, Young Africans alishinda bao 3 haraka haraka, ambapo ilionekana Young Africans anasubiri matokeo ya Al Ahly kwa AS FAR Rabat. Lakini ule mchezo mashabiki kugombana, waliona kabisa mchezo uliuzwa, yani Al Ahly aliuza mchezo kwa AS FAR Rabat. Ndio maana mashabiki wa Al Ahly wao walitaka AS FAR afe, lakini sasa wakaona kama vile kuna mapuuza ambayo yalikuwa yanatendeka, na jambo ambalo hata bodi ya michuano ya CAF iliadhimia kwamba uchunguzi ufanyike juu ya ile mechi, kwa sababu kulionekana kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Of course havikuwa sawa, na nasema hivyo kwa sababu ukiangalia mgogoro mkubwa ambao ulitokea na mambo kadhaa, na tusubiri mamlaka ambazo zitakiwa kutoa tafsiri ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course kila mmoja alishuhudia kilichotokea, lakini kila mmoja alishuhudia kilichotokea, lakini bado tunaona kabisa CAF ilipaswa kuzungumza jambo ambalo kwa sasa linaenda kuwanufaisha Young Africans, kwa sababu tafsiri na wa sheria unaendelea kutoka na kutolewa kwenda kuonesha kwamba dunia kwamba Afrika kuna mpira na sheria zinasimamiwa, jambo ambalo ni la haki. Kuna timu ambazo ni ndogo, kwa mfano Young Africans, Simba, timu ndogo ndogo tu hizi ambazo zinashiriki mchuano wa CAF. Ina maana kama CAF isiposimama kwenye sheria zake kupambania haki za hao watu, ina maana wao hawawezi wakapata haki zao. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo CAF wanapaswa kusimamia na kupambania kabisa kabisa, yani hili jambo lilitakiwa lichukue taswira yake na mkondo wake, lifuate mkondo wake, ili watu ikawe funzo hata kwa watu wengine waamini hivyo. Kwa hiyo Young Africans alama 3 na magoli 3 yanamhusu kama Morocco ambavyo imefanyika. Manake Morocco amepewa alama 3 na magoli 3 ya wazi kabisa, kwa sababu tayari Senegal alisusia mchezo. Kama alisusia mchezo hakuna haja ya kumbembeleza bwana. Yani pale angetakiwa kucheza ili refali ndio angewajibishwa kwa kile kama chunguzi au pelelezi ungefanyika, lakini si kwa sheria ambazo yeye alijichukulia. Pale alivunja sheria kabisa kabisa, na adhabu ilikuwa inamfaa kabisa kabisa, kwa sababu tayari alichukua maamuzi ambayo hayakuwa ndani ya sheria na kanuni za CAF. Sasa moja kwa moja Young Africans anaenda kunufaika vipi? Ni kwamba adhabu ikitolewa lazima watu warudishiwe haki yao, ndicho ambacho kinatokea na ndiyo mambo ambayo yanapaswa kufanyika. Kwa hiyo Young Africans anapaswa kupewa haki yake, Young Africans anapaswa